Fasaidu, basi mwenye kufanikiwa na kufaulu, man ightanama awqatahu, ni yule anayetumia nyakati za Ramadhani
Fasaidu, basi kufanikiwa na kufaulu. Man igtanama awqatahu, yule anayetumia nyakati za Ramadhani
katika kufanya yale yanayotakiwa.
kufanya yale yanayotakiwa.
Washaqiyu man ahmalahu fafatahu, mtu mpumbavu na mjinga na bwege ni yule anayeghafilika na Ramadhani,
Washaqiyu malahu fafata, mpumbavu mjinga na bwege ni yule anayeghafilika na Ramadhani,
anaghafilika na Ramadhani mpaka Ramadhani inampita kwa visingizio si vya kweli.
anaghafilika na Ramadhani mpaka Ramadhani inampita kwa visingizio si vya kweli, hakuna alichoshughulika, hakuna hakutumia fursa hii kujiongezea ya kheri mbele ya Mungu.
Hakuna alichoshughulika, hakutumia fursa hii kujiongezea ya kheri mbele ya Mungu. Huyu ni mtu wa hovyo kabisa.
Huyu ni mtu wa hovyo kabisa.
Kama hivi sasa vijana wetu wa Kiislamu walio na umri kuanzia 12 kuelekea mbele mpaka 30 wanajiandaa kwa kuwa mchana wa Ramadhani amefunga, hawezi kufanya vurugu za nguvu, anatumia baada ya kufutari na baada ya swala ya Isha anakwenda kucheza mpira unaoitwa Ramadhani Cup.
Kama hivi sasa vijana wetu wa Kiislamu walio kuanzia mpaka 30 wanajiandaa mchana wa Ramadhani amefunga, hawezi kufanya vurugu za nguvu, anatumia baada ya baada ya swala ya Isha anakwenda Ramadhani Cup.
Watu wanajiandaa na haya badala ya kujiandaa kwenda kusali tarawih, kwenda kusali qiyamul layl, kwenda kufanya mambo ya kheri, kwenda kusoma Qur'ani.
Haya badala ya kujiandaa tarawih, qiyamul layl, mambo ya kusoma Qur'ani,
Unakwenda kujiandaa na Ramadhani Cup, itakusaidia nini Muislamu?
nini Muislamu?
Na anahamasishwa kwamba ni mambo ya maana.
Mambo ya maana.
Bwana tushirikiane.
Bwana tushirikiane.
Tushirikiane gani?
Tushirikiane gani?
Tushirikiane katika kwenda kuacha kufanya ibada tukacheza mipira?
Ibada tukacheza mipira.
Allah Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra Ramadhana sayyida ash-shuhuri was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al-a'immatul buduri. Kitabu chetu hiki kimeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye amefanya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa ndio kiongozi wa miezi yote. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, rehma na amani ziende kwa bwana wetu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, na ziende kwa masahaba wake na familia ya bwana mtume al-aimmatul buduri, ambao wao ndio taa na miangaza ya kutuongoza. Amma ba'du, baada ya utangulizi huu, fa'alamu ikhwani waffaqani Allah wa iyyakum limardatihi, fahamuni Waislamu, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akuwezesheni ninyi na sisi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo muhimu sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na ninyi kupata radhi za Allah. Ukishazipata radhi za Allah, wewe ndio ushafaulu tena. Ukishapata radhi za Mungu basi. Anna Allah Subhanahu wa Ta'ala qad ja'ala sa'adata ad-dunya faniya, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kafanya mafanikio ya kidunia ni jambo linalokwisha, na juhudi zetu zote, bidii zetu zote ni tupate haya na haya, majumba mazuri, magari mazuri, pesa benki iko, umewekeza kwenye kampuni hii, kuna kampuni ile na ile. Mafanikio haya hayadumu, yanakwisha kabisa. Ni wangapi walikuwa na uwezo leo hawana, wamefilisika? Tena wengine ghafla tu, wengi tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanya mafanikio ya dunia hii ni kitu kinachokwisha, wa saadatul akhirah baqiya, ama mafanikio ya akhira ndiyo yenye kubaki na kuendelea na kudumu. Wala al-akhiratu khairun wa abqa. Lakini sisi tulivyo, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, mtu ana ikimbilia dunia apate tu mali, iwe halali iwe haramu, we twanga tu twende, hakuna habari ya halal na haramu, tutajua mbele ya safari. Uuze miraa, uuze skanka, uuze mali za utapeli, ilhali wewe upate mali. Allahu akbar. Mafanikio ya kweli ni haya tunaoelekezana hapa. Wa saadatul akhirah, Na mafanikio ya akhira, innama tahsulu bitaqwa Allahi wa ta'ati rasulillah, yanapatikana kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kutii maelekezo yaliyokuja katika Qur'an, kutii sheria zilizokuja katika Qur'an, kutii sheria zilizokuja kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huko ndipo utafanikiwa, si vyengine Muislamu. Mathalan, katika kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Mtume, utii sheria za namna ya sala, shurutu sala, utii arkanu sala, utii mubtilatu sala, usijue. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaojua kumwabudu Mungu hasa ni wale wataalamu. Utamwabudu Mungu wakati humjui, utamwabudu namna gani? Wewe namna ya ibada, shurut, arkan, mubtilat na kadha hujui, utamwabudu Mungu namna gani? Unaandaliwa wewe Muislamu, kaa chini usikilize kwa dakika 20 ustafidi, ala kumbe natakiwa hiki na hiki na hiki na hiki katika funga yangu au katika sala yangu. Lakini wapi? Wama alaina illa albalagh. Haya, wa inna min arkani attaqwa, hakika miongoni mwa nguzo za uchamungu, miongoni mwa nguzo muhimu za uchamungu wa kumcha Mwenyezi Mungu, saumu shahri Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi ja'alahu Allahu rahmatan lil anam, mwezi ambao Mwenyezi Mungu kaufanya ni rehema kwa viumbe. Wa huwa kama taalamun, Ramadhani ni kama mjuavyo, ash-shahru alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Qur'ani hii imeteremshwa. Shahrun unzila fihi alquran, Qur'an imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhan. Haya, hudan linnas, Qur'ani ndio mwongozo wa kuwaongoza watu. Wa bayinatin min alhuda, na ndio inaofafanua huo mwongozo, wal furqan, na kutenganisha batili ni ipi na haki ni ipi. Qur'ani inafanya kazi hiyo. Walladhi tuftahu fihi abwabul jinan, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Leo tuko nadhani Rajab ngapi? 29. Ni kesho tu tunaingia katika Shaaban. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Si karibu hapo, haya masiku yaliyosalia si karibu, wewe mkaribu au tutaondoka tusahaulike kabisa kama kulikuwa na watu wa sampuli hii. Yafika Ramadhani hata hakuna mtu anajua kama kulikuwa kuna watu wa namna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu kama anatuondoa atupe husnul khatima. Tumuombe Mwenyezi Mungu ikiwa uhai wetu bado upo, basi atufikishe katika Ramadhani tukiwa na afya, na sisi tuazimie kufunga kwa kutii na kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi tuftahu fihi abwabu aljinan wa tughlaq fihi abwabu an-niran, inafungwa milango ya moto. Milango ya moto ikifungwa, shetani anafungwa ndani ya Ramadhani. Utaona umma unajaa msikitini ajabu kabisa. Hawa watu walikuwa wapi siku zote hawa? Mpaka wewe unaosali kila siku hupati nafasi, ima unaweza kusalia nje au ungoje watu wamalize ndio wewe uingie, kwa sababu sheitani kafungwa. Wayutabu fihi ala al-as, ndani ya Ramadhani husamehewa aliyefanya makosa. Watughfar fihi zallati wal maasi, matelezo mbalimbali tulioteleza tukakosea yanasameheka ndani ya Ramadhani. Watudhaafu fihi al-ataya wal minahu, na huongezwa vya kupewa na Mwenyezi Mungu na tunu mbalimbali ndani ya Ramadhani. Sasa kuna watu wanajiandaa kuto kufunga hivi sasa. Kuna watu wanajiandaa kabisa, anajitafutia vyeti vya urongo. Unamwongopea nani? Funga ni kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina hivi na hivi. Unamdanganya nani ya? Tena pasi na kuwa na nidhamu, anakula hovyo eti sababu yeye ana vidonda vya tumbo.
Hata hawa walioruhusiwa kula mchana wa Ramadhani kuna nidhamu namna gani wale. Usile mbele za watu, kula kwa faragha. Haya,